Lazima akiokoka afanyike roho, maana uwe umeokoka uwe hujaokoka, wewe ni roho. Mtu ambaye hajaokoka, ile roho iko ndani yake ni roho ya giza. Mtu akishaokoka, hiyo roho ya giza inatoka, Roho Mtakatifu anaingia, anaanza kumtawala, na Roho Mtakatifu anaanza kufanya manifestation powers, anaanza kudeliver watu. Mtu mmoja anaekelea mtu mikono anapona, mtu mmoja anaekelea mtu mikono anapata vipawa. Maana Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako, ukiwekelea mtu mkono, nguvu za Mungu zinamuingia na yeye anakuwa roho. It is only vice versa. Wale wote wamempokea Yesu Kristo wamefanyika roho. Kuna kitu ambacho Paulo anaongelea katika kitabu cha Second Corinthians inaitwa Second Corinthians inaitwa the mortal bodies. When we are born again we become tunakuwa na miili ya kiroho, miili isiyoharibika. Unakuwa wewe ni binadamu lakini ndani